Tabasamu lako ni kama mwanga wa asubuhi, linanipa nguvu hata siku zikiwa ngumu.
Thanks baby, thanks.
Kila mara nikikuona moyo wangu unapata utulivu wa upekee. Abi wangu, nakupenda sana dokta wangu.
Asante Michi wangu kwa jinsi unavyonielewa bila hata ya kusema sana. Huwezi amini, kila nikuonapo unanipa hisia za kuwa salama kila wakati.
Dokta Kitimbu ameshindikana.
Michi wangu, kiukweli upo tofauti sana na wanawake wote katika ulimwengu huu, na ndio maana mimi Dr. Kitimbu si thubutu na sitothubutu kuweza kukuacha kwa namna yoyote.
Kweli?
Yes, kweli nakupenda leo, kesho, hata milele. Love you baby.
Mimo.
Kiss me baby. Mwah. Mwah. Kiss me tena baby. Kiss Dr. Kitimbu baby. Love you baby.
Wewe, dustbin si hapa.
Mama, unachokitaka mbona humu hakipo?
Dokta Kitimbu.
Binti, kipimo kinaonyesha kwamba wewe ni mjamzito, umenasa, una mimba. Hivyo huu ni muda mwafaka wa kumpa taarifa kaka yako kwamba wewe tayari tumeshakupima na una ujauzito.
Nilijua hilo kuanzia mwanzo, kwa sababu nilijipima na nikajua nina mimba, na ndio maana nilikuwa sitaki kuja hapa, ila kakangu amenilazimisha tu kunileta huku.
Umejuaje kama una mimba? Ulifanyaje kuweza kujua kama una mimba?
Nilinunua vipimo nikajipima mwenyewe, ndio nikajua kama nina mimba.
Huu ni muda mwafaka kumpa majibu kaka yako, kwa sababu yeye ndio alikuwa kusudi lake kutaka kujua kama yeye mdogo wake una mimba au hauna mimba. So tushatambua kwamba una mimba, hivyo tunatakiwa tumwambie.
Hapana dokta, naomba usimwambie kakaangu kwa sababu ni mkali sana. Najua atanipiga, alafu ukiangalia mi bado ni mwanafunzi.
Sawa, lakini hatuna namna ya kumkwepa zaidi ya kumpa taarifa kaka yako.
Tafadhali dokta, naomba usimwambie kakaangu. Nipo tayari kukupa zawadi yoyote ile utakayotaka.
Dokta Kitimbu ameshindikana. Dokta Kitimbu ana balaa. Dokta Kitimbu ameshindikana.
Unasemaje?
Ndiyo, niko tayari, hata sasa hivi ukitaka nakupa.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia.
Seriously?
Ndiyo, niko tayari, hata ukitaka sasa hivi nakupa.
Ngoja tujaribu.
Dokta Kitimbu.
Ah, ndugu yangu.
Naam daktari.
Nimekuita hapa kukupa taarifa kuwa usione tunachelewa kukupa majibu yako. Binti kule amekuwa na wasiwasi sana. Amekuwa na shock. Inaonekana huko ulipotoka naye ulimkaripia sana. Yule bado ni binti mdogo, hivyo tumekosa kuchukua mkojo wake kwa lengo la kumpima.
Daktari, yule mwenyewe mimi ananijua. Mimi sipendi mambo ujinga. Yaani mambo ujinga, mimi sipendi kabisa. Na mtaani kwenyewe wananijua, wananiita kicheko mwenye na mimi nina laana. Yule mtoto kaniuzi sana. Haiwezekani abebe mimba. Hey, mimi nina laana.
Sasa shida iliyopo ni kwamba kutokana na hali aliyonayo, ameshindwa kutoa mkojo kwa wakati, hivyo nimetaka apumzike ili arelax, Then tupate mkojo wake kwa lengo la kupima ili tuweze kujua kwamba ana mimba au hana mimba.
Sasa daktari, hapo hakuna shida, hakuna tatizo. Kutokana yule pale mimi ndugu yangu, baba mmoja, mama mmoja, mimi nadhani pia mkojo wangu unafaa. Niletee chupa tu nikojoe.
Samahani sana. Wazo lako ni zuri, lakini kitaalamu kuzaliwa tumbo moja kwa maana ya baba mmoja mama mmoja haiwezi kuchangia nasaba. Mfano damu, jasho pamoja na mkojo. Yawezekana wewe ukawa na damu group O, yeye akawa na A, hata kama mmetoka tumbo moja na baba mmoja. Hivyo mkojo wako kwetu sisi hautakuwa na faida yoyote. Sawa, eh? Ndio maana tunamhitaji yeye tupate mkojo wake kwa lengo la kupima ili tuweze kujua kama yeye ana mimba au hana mimba. Hivyo tu kakaangu.
Ah, sasa daktari, mimi nilikuwa sijui mama najulia wapi? Shule yenyewe ni maisha ya F. Ile daktari, wewe ni mtu wa maana kabisa. Yaani hapa Tanzania tungepata watu kama wewe 100, tusingekuwa tunaumwa, mambo yangeenda vizuri, yangenyoka. Umepoa daktari.
Kwa hiyo upo tayari kuendelea kumsubiri?
Yaani daktari, hapa tu ungeniambia nisubiri miezi mingapi, mimi ningesubiri ili tu nipate majibu kuwa ana mimba au hana mimba. Nataka nihakikishe mimi nitasubiri. Alafu ninavyokuangalia daktari, wewe ni mtu wa maana, mtu wa dini kabisa. Ah, baba jamani, baba huyo, baba huyo.
Sawa, hakuna shida ndugu yangu.
Basi sawa tajiri. Aya, basi daktari, mimi niko nje hapo. Yaani serikali inahitaji watu kama nyinyi.
Ni kweli, ni kweli.
Niko hapo tajiri.
Huyu jamaa mcheshi sana, anafaa sana kwa watu walionona nona huyu. Takiwa aje hapa kwa wale ambao wanatakiwa kuchoma sindano na wasiwasi, basi huyo awachekeshe tuweze kuwachoma sindano vizuri. Kuna mwingine tafadhali?
Halo. Kiukweli nina mashaka sana na mambo yanayoendelea kwenye hii hospitali. Hivyo naomba uwahi kuja haraka sana ili ikiwezekana tukomeshe ujinga wote unaoendelea kwenye hii hospitali.
Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.
Unajua wakati nimepewa taarifa kuwa kuna mgonjwa yuko serious, kidogo nijikwae kwa kuwahi kuja kutoa huduma. Kumbe ni wewe my dear.
Kwa hiyo mimi sistahili kupewa huduma? Au mimi sio mgonjwa wako?
Dokta Kitimbu ameshindikana.
Na nimekuja unichome sindano kutokana na maradhi yangu.
No my dear, sio kama haustahili kupewa huduma. Unastahili sana kupewa huduma, lakini sasa sio kuchomwa sindano za wagonjwa. Wewe unapaswa kuchomwa sindano za wakubwa, mpenzi wangu. Aha, niambie mpenzi wangu, mbona hapa na wakati nilisha kutumia pesa nyingi za matumizi, kuna nini hapa?
Ni kweli pesa ulinitumia na ilinitosha vizuri tu, ila sikujia hilo.
Sawa, karibu basi kwa kile ambacho umekifuata hapa.
Mama mkwe wako amenipigia simu, ameniambia nije hapa. Anasema yeye haelewi kinachoendelea.
Mama mkwe wangu?
Ndio.
Mama mkwe wangu gani?
Mama yangu mimi.
Huyo mama yako mzazi yeye ndo anaumwa ama kuna kitu gani kinachoendelea?
Haumwi yeye, ila kwa madai yake anaumwa mdogo wangu Suzi.
Mdogo wako Suzi?
Ndio.
Kwani wewe na Suzi mna nasaba gani?
Suzi mimi ni mdogo wangu. Toka nitoke, tumezaliwa baba mmoja mama mmoja.
Suzi ni mdogo wako toka nitoke?
Ndiyo kipenzi changu.
Kiukweli dokta, mimi sijaja hapa kwa ajili ya matatizo ya kiafya. Mimi nipo mzima kabisa, hivyo usumbufu kunipima pima.
Vizuri, nami nimegundua hilo, japo nimegundua kwamba una pressure.
Ni kweli nina pressure dokta.
Hebu niambie, kitu gani kinakupa mawazo ya namna hiyo hadi na kutokea hiyo hali ya kuwa na pressure?
Nina hamu ya kufanya mapenzi na wewe, na sijawahi kufanya na mtu yoyote yule dokta.
Dokta Kitimbu ameshindikana.
Kama itatokea umenikubalia, utakuwa mtu wa kwanza kwenye maisha yangu, na hilo mimi ndo limenileta hapa.
Suzi, Hivi unaweza kuniambia kwa nini umeamua hivyo kwamba wewe upo tayari kufanya ngono na mimi?
Ni maamuzi tu na nilishawishika nawe baada ya kukuona mtandaoni. Ukitoa elimu za mahusiano na nilivutiwa sana toka nikiwa shuleni. Nilipomaliza tu ikanibidi nikutafute. So please usinikatalie. Mimi ni bikra na sipo hapa kwa bahati mbaya. Sijatumwa na mtu yoyote, ni maamuzi yangu tu na nakupenda sana na naomba hilo tendo tulifanyia hapa hapa.
Nakushukuru kwa kuzungumza kwa hisia zako. Asante sana kwa kuwa mwanamke jasiri wa kuweza kusema kile ambacho kinakusumbua. Ila nikuulize msichana, kwa nini hilo jambo tutake kulifanyia hapa katika eneo la kazi? Hapa ni kazini kwangu. Yapo maeneo sahihi yaliyojengwa kwa ajili ya sisi kwenda kufanyia hizo ngono zembe. Kwa nini siwe nje na hapa?
Hapa ndo sehemu sahihi kutokana na kwetu hanipi nafasi ya kutoka. Nikaamua niigize kujifanya naumwa kwa lengo la kupata hilo tendo. Dokta, samahani, naomba tukifanya tufanye taratibu, maana nasikia inaumaga mpaka hata mafuta ili kulainike. Ni kweli mimi ni bikra, hivyo usitumie nguvu katika kuniingilia.
Lakini mpenzi wangu Michu, toka nianzishe mahusiano na wewe hukuwahi kuniambia kama una mdogo wako anaitwa Suzy.
Ni kweli kipenzi, yeye alikuwa masomoni na alikuwa anakaa boarding. Aliishi kama mlokole na alikuwa na imani sana na dini yake, na ndio chanzo kikubwa cha mimi na yeye kutokuelewana, na hicho hicho ndio kilichonifanya mimi nihame nyumbani na kuja kuishi na wewe.
Oh, kumbe yeye mdogo wako Suzy ni mlokole ambaye hapendi kabisa mambo ya kijinga, sio?
Yes. Kwani love, kupenda na kupendwa ni ujinga? Vipi? Mbona umebutwa?
Sorry baby. Hem niambie.
Niambie wewe, mdogo wangu Suzy amepatwa na changamoto gani toka amefika hapa hospitali?
Sioni kama kuna tatizo lolote. Alafu yes, nakuja. Sorry baby. Love you baby.
Dokta, dokta, dokta Kitimbu.
Shemeji,
Nakusikiliza Bwana Shemeji.
mimi mke wangu ameniambia kila kitu, lakini alivyonipa hizo taarifa zilinishangaza sana, tena ziliniumiza ndani ya moyo wangu, na imenilazimu nikufuate wewe mwenyewe kwanza, unipe kwanza umkasa ilikuwaje mpaka ikafikia hatua hiyo, na umeamua nini mpaka sasa.
Kwanza nikushukuru sana Bwana Shemeji kwa kuweza kuja na kuniuliza hali ya jambo hili. Kiukweli hili ni jambo ambalo limeninyongonyesha mpaka sasa hivi moyo wangu bado sijaweza kupata majibu yaliyo sahihi, kwa sababu tukio lenyewe lilivyotokea limetokea katika mazingira ambayo ni ya kuumiza sana. Alichokueleza mke wako ni kweli. Mimi nilimpeleka mke wangu leo asubuhi hospitali kwa ajili ya kwenda kupima, kwa sababu aliamka anajisikia vibaya. Lakini tulipofika nikamwingiza kwenye chumba cha dokta, mimi nikaa nimetoka, nikamwacha dokta akiwa anamfanyia vipimo. Jambo la kushangaza, wakati niko pale, dokta akawa ametoka kwenye chumba ambacho alikuwa anamtibia mke wangu, akawa anaenda kwenye wodi nyingine.
Bahati mbaya ama bahati nzuri, chupi ikawa imemdondoka kutoka kwenye mfuko wake wa koti.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kaloana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila mama na Ilala.
Chupi ilimdondoka, mimi nikawa nimeisogelea ile kwa sababu alikuwa ni jambo la kawaida. Nilipoisogelea ile chupi na kwenda kuikagua, nikajithibitishia kabisa kwamba ile ni chupi ya mke wangu. Ni kitu gani ambacho kimenifanya nithibitishe kwamba ile ni chupi ya mke wangu? Kwa sababu mimi mara nyingi chupi za mke wangu huwa nanunua mwenyewe, na hasa kila kitu kinachohusu urembo wa ndani ambao mimi huwa nafurahia kuona mke wangu akiwa tukiwa faragha, huwa nahakikisha nimegharamikia mimi mwenyewe, ikiwemo chupi na vitu vingine. Sasa baada ya kuwa nimejiridhisha kwamba hii chupi ni ya mke wangu, nikaamua moja kwa moja kurudi kwenye hodi ambayo alikuwa amelazwa mke wangu. Kufika kule nikamkuta mke wangu, nikaanza kumuuliza, inakuwaje chupi ambayo natambua ni ya kwako ipo kwenye mfuko wa dokta? Kabla mke wangu hajanijibu, daktari akaingia. Alipoingia dokta akanikwapua ile chupi na akaanza kuniomba kumlasi, akidai kwamba ile ni chupi ya mke wake na kwamba anapendelea kutembea na chupi ambayo mke wake ameitumia kutwa nzima kushinda nayo. Kwa hiyo mke wake akiivua, yeye anaibeba, anakuwa anainusa pindi anapokuwa kwenye kazi. Kutumia sentensi hiyo tu lilikuwa ni jambo lingine la pili ambalo lilizidi kunistaajabisha mimi na kunipa maswali mengi. Kwa hiyo mpaka sasa nipo kwenye kizungumkuti na waza kuhusiana na hilo.
Baada ya kuthibitisha hiyo ni chupi ya mke wako kwa kuiona, na dokta akaja akathibitisha kwamba hiyo chupi ni ya mke wake baada ya kukuona nayo wewe pia. Lakini wakati mnatoka nyumbani mnaenda hospitali, mkeo aliivaa hiyo chupi. Je, baada ya kutokea hilo ulithibitisha kwa mke wako, je, amevaa chupi yake? Ipo chupi ambayo yeye ameivaa, au uliacha tu kwa sababu dokta ndo ameshasema na yeye anayo chupi ambayo kavaa mkeo na ya mke wake imefanana?
Ni swali zuri bwana shemeji. Kwa mwanaume yoyote ambaye ameumbwa na hisia za kupenda na mwenye mapenzi ya dhati kwa mke wake, lazima angetaka kujua ukweli kwa kuthibitisha juu ya hilo ambalo umeliongea. Ndivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Nilimgeukia mke wangu na kumuuliza. Mke wangu alipokana kwamba ile chupi sio ya kwake, nikamwambia mke wangu, naweza nikakukagua ili nithibitishe ukweli? Jambo la kusikitisha, mke wangu hakuwa tayari kunipa ushirikiano. Aliinuka akapiga hatua ya kwanza, hatua ya pili. Bahati mbaya, wakati kabla anataka kugusa mlango wa kutoka kwenye kile chumba tulichokuwepo, urembo wake ukawa umedondoka. Naimaanisha urembo wa faragha, yani shanga. Shanga zake zikawa zimedondoka kutoka kwenye kiuno chake, na hilo lilikuwa ni jambo lingine ambalo linipa pigo na kutengeneza mkuki wa sumu kwenye moyo wangu. Najua ni jambo ambalo hata wewe litakupa wakati mgumu, litakushughulisha kwenye maswali mengi, lakini vile vile ambavyo nawaza ndivyo hata mimi nawaza. Na ndio maana nikampigia mdogo wangu ili haje aongee na wifi yake, kwa sababu niliamini wanawake kwa wanawake wanaweza wakaelewana. Lakini bahati mbaya zaidi, badala waelewane, wameenda kuzaa ugomvi.
Shemeji, mimi nimekusikiliza vizuri na nimekuelewa sana, ila nina maswali mengi ambayo najiuliza. Wewe unahisi naweza nikawa nafikiria hicho ambacho wewe unachokifikiria, au labda wewe unafikiria mimi nafikiria nini?
Naam, naamini unachokifikiria wewe ndicho ninachokiwaza mimi, kwa sababu mwanaume yoyote mwenye hisia za kupenda kwa mke wake anapoona tukio kama lile, lazima hawe na maswali ya tofauti sana ambayo naamini mwanaume yoyote duniani angejiuliza vile vile ambavyo najiuliza mimi, na ndivyo unavyotafakari wewe. Moja kwa moja na hisia kwamba dokta atakuwa amefanya kitu ambacho sicho kwa mke wangu.
Sasa kama mfano ningekuwa mimi alafu ndo imetokea hali kama hiyo, basi ningechukua kisu au hiyo mikasi hiyo ambayo yeye anaitumia huyo dokta, nikamchoma choma nayo tumboni.
Oh, Dokta Kitimbu.
Samahani sana dadangu kwa maswali ambayo nitakayo kuuliza, ila kutokana na ili sokomoko ambalo linazungumzwa na mambo ambayo yanatokea kiasi ya kwamba mpaka unapigana na wifi yako, imenisukuma nije nikuulize. Hebu niambie dadangu, hichi kitu ambacho kinazungumzwa umekifanya kweli na dokta au la?
Hapana kaka, mimi sijafanya hicho.
Unajua dadangu, mpaka nimefika hapa ni kwa ajili ya kuitengeneza amani ya familia pamoja na kuitengeneza amani ya ndoa yako. Hakuna kitu kibaya kama kumbebesha mume wako mzigo mkubwa wa mawazo na hasira. Unajua siku zote unapokiri kosa, mtu hata kama ana hasira kiasi gani, basi hasira zake hupungua na utaishi naye kwa amani. Ni jambo tu la kukiri. Hebu niambie ukweli kabisa uliokuwepo kwamba bwana, mimi nilifanya kwa sababu 1 2 3 4 5, ili hata mume wako aweze kuishusha ile pressure, kwa sababu mmemweka katika njia panda. Hebu niambie dadangu, umefanya hicho kitu?
Kama nilivyokuambia, mimi sijafanya kitu chochote kile na dokta.
Sasa kwa nini ulikataa mumeo kutaka kumthibitishia wakati anakwambia aone, je, unayo chupi au huna kwa wakati ule, na badala yake ukawa unakimbia?
Kwa sababu niliona kama anataka kunidhalilisha mbele ya dokta.
Ni sawa, lakini kwa nini usimwambie mwende mkakae faraga ili ajithibitishie hilo jambo na kumtoa wasiwasi na hasira?
Kwani kaka, iko ndio kilichokuleta tu hapa?
Nadhani hili ndo limenileta, ingawa unawezekana ukawa unaliona dogo sana, lakini hili jambo ni kubwa.
Sawa, tusizungumzie hizo mada maana zinanikwaza sana.
Basi sawa, naomba uniwie radhi kwa hapo ambapo mimi nimekukosea, lakini kaa utafakari. Kama kweli umefanya hilo jambo, naomba muombe radhi mumeo na mthibitishie pia, ili hata na yeye aweze kuridhika. Lakini bado utamweka katika wakati mgumu, kwa sababu siku zote mtu ambaye ana mawazo, ana hasira, hawezi kufanya kazi vyema, na kazi ni uti wa mgongo ambao anaenda kutafuta kwa ajili yako wewe. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa, maana hizo ngonjera zimezidi sasa kaka.
Babake. Yaani hii haijaisha mpaka iishe. Japo daktari kanipa majibu ambayo mimi sielewi na kaniambia nitarudi tena, ila hii haijaisha. Na kama nikigundua una payment, yani maana yake una mimba, maana hujasoma una akili. Kama nikigundua una mimba, kuba babake, kazi unayo, utaniona milana zangu, nitakunyoa mababa juju wewe. Muone vile macho yake na mkofia yake ya blue. Kila siku mkofia huo huo, muone vile. Juju wewe, sense type, paka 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 nyau wewe. Acha tuone itapokuwa.
Muone vile. Shenzi wewe. Yaani wewe umeniuzi. Apuchu puchu. Shenzi type pumbavu wewe. Yaani unaingia ndani kwangu unasogelea tu unataka kuingia ingia. Wewe nitakuonesha kuwa mimi kicheko nina laana. Hii mbaya sana. Umenikera, umeniuzi, umenivua nguo. Shenzi type pumbavu wewe, nyau wewe. Muone vile. Abuju buju shenzi type. Sasa ole wako ni kuone kichochoroni, hata umesimama na mende wa kiume kuba babake ndo tanijua mimi nani, hata wenzi wa kiume. Yani wewe nitakufanya kitu ambacho hakuna. Muone vile umbo lake kama bongo flava wa kiume, shenzi type. Muone sura babako, shangazi yako shamba wewe. Afu wewe kuba babake. Kweli wanaume wana huruma. Hadi wewe hii mbaya sana.
Ni kweli hata mimi nahisi wifi yangu kaziniwa na daktari.
Kwa hiyo mwenyewe alikuthibitishia kama wifi yake au wewe mwenyewe tu unahisi?
Mimi sihisi, ila nina uthibitisho kutoka kwa mtu wa karibu na daktari.
Unasema?
Nilikutana na nesi akaniambia kuwa chupi ya wifi yangu imedondoka kutoka kwenye mfuko wa koti la daktari.
Na huyo nesi yukoje?
Ni mfupi kidogo, ni mweupe, alafu pia anapenda kufunga mtandio wa rangi ya zambarau.
Kwa hiyo wewe ulivyokaa na wifi yako, yeye hajakuthibitishia chochote juu ya tukio hili?
Aha. Hivi wewe ulishakuona wapi mwizi akakubali kwamba kweli yeye kaiba? Japokuwa amekutwa na udhibiti, lakini hakuweza kuitikia kama kweli kaiba, na hawezi hata siku moja. Hebu jiulize kakaangu, inakuwaje chupi ya mtu mwingine ikutwe kwenye mikono ya mtu mwingine, tena kwa daktari?
Na kakako naye anasemaje?
Kakaangu ni zoba tu, naye ni wale wale kasoro majina.
Kuna taarifa zinaenea sio nzuri na zinahusisha sana katika kituo chenu cha afya kwamba kuna dokta ana tabia mbaya sana, huwa anaingilia wagonjwa wa kike wanaokuja kutibiwa katika kituo chenu cha afya.
Dokta gani huyo?
Hata kama mimi simjui, ila hizi taarifa zimeenea sana.
Taarifa ni ngeni. Na huyo dokta mwenyewe ni nani?
Anaitwa Dr. Kitimbu.
Dokta Kitimbu? Hapana, simfahamu.
Hata kama wewe umfahamu, ila natumaini kabisa hizi taarifa kwako sio ngeni, unazijua vizuri.
Hapana, hizo taarifa sina, na huyo dokta mwenyewe pia simjui.
Wewe unafanya kazi kwenye kituo gani cha afya?
Ni kweli nafanya kazi katika kituo cha afya, ila sifanyi kazi katika kituo anachofanya huyo dokta.
Mwanangu, naomba unisamehe kwa kukuhisi vibaya, ila nina haki pindi ninapoona mambo haendi sawa.
Kwa hiyo unaamini nipo hapa kwa ajili ya kuziniwa na sio kupewa huduma, si ndio mama?
Sina maana hiyo, ila ile kondom niliyoiona ilinipa maswali mengi yasiyokuwa na majibu.
Umenikosea sana mama, ila basi tu.
Nisamehe sana mwanangu, ila nimemwita dada yako aje hapa.
What? Dada Mwasi au?
Ndiyo mwanangu.
Umemwita kuja kufanya nini hapa? Au nataka kuambia kuwa nimeziniwa humo wodini?
Hapana. Kwani ugomvi wako wewe na dada yako utamalizika lini?
Sasa mtu mzima ushakuwa ni afu anambia mimi naogopa. Unaogopa nini sasa mkubwa wetu?
Naogopa kakaangu.
Sasa la kakako la kazi gani na wewe? Sasa nisikilize. Huyo kakako mimi namudu. Nikwambie, unamudu vizuri sana. Yaani kaka wana habari kwangu mimi kakako hapa. Kakako mimi kwangu namweka hapa hapa tu hapa, yani hapa hapa.
Namleta hivi, namweka huku. Namleta huku, nikimweka hapa hivi. Moja kwa moja. Sasa namuogopa kaka kwa kitu gani? Zile minywele zile au ile sauti. Unamuogopa?
Aya, jishaue.
Chana kaka kwa kitu gani yule? Yaani kwamba yule mchumba yule Zuchu mbona nakwambia yule?
Kuba babake. Ah, nyanyuka, nyanyuka, njoo, njoo. Alafu kijana, hivi unanichukuliaje? Kwa hiyo mimi Zuchu, yaani mimi nafanana na Zuchu au sio? Mimi misoa kwanza kuumizwa. Wanaumizwa mataji. Kwa hiyo mimi Zuchu, yaani na laana zangu zote. Kijana unaniita mimi Zuchu au sio? Wewe unajua mimi huyu nani? Yaani mimi huyu mdogo wangu, halafu mdogo wangu namsomesha kwa tabu sana. Naenda kwa mishangazi, najiuza, natumika. Halafu ile mishangazi nalo mbaya. Moja hataki, anataka 4 4 5 6 7. Natumika kijana watu, nachoka. Halafu unakuja kusema naye hivi kiolela. Eh? Hivi vijana mtau mna nini nyinyi? Mkiona almasi tu mnataka kuimiliki, eh? Mna nini? Yaani msione shimo la taka tu mnaenda kutupa taka zenu, au sio? Unanichukuliaje? Mnanichukuliaje, eh? Mimi ndo kicheko mnalana. Sasa mwaka huu nitaonesha lana zangu. Abuju buju shangazi yako. Afu naye nilikutuma wapi? Eh? Na hapo unafanya nini? Eh? Muone na mkofia yake wa blue, mkofia mbaya, mkofia mchafu, kila siku kuna huo huo. Ungekuwa wewe bwana wako anakupenda, senga kununulia kofia nyingine. Mbona hiyo hiyo? Sense type, usiniangalie. Unaniangalia unanijua? Unanijua? Mistake na yoyote, 4 5 misuncho kubwa babake. Mwenyewe mtaa mzima unanijua mimi nina laana, nimeshindikana. Nyanyuka, taka, taka, taka. Alafu naye twende nyumbani. Na wewe kijana change type wewe.
We kaka, samahani. Mwenzako si anaumwa huyu?
Aumwa wapi? Huyu aumwi. Mimi nilimuumisha, lakini yeye kakataa kata kata na nikampeleka hadi hospitali. Na huyu ana bahati tu, daktari alivyompima kaniambia nikachukua majibu mwenyewe baadaye peke yangu. Na kama nikijua una payment, una mimba, kumbe babake shangazi yake Mwajuma nyumbani ni mtoro huko, kazi unayo na kikata kidude. Nesi huyu mimi nitakikata huyu shenzi huyu, pumbavu zako Ashura wewe. Halafu nesi, kitu kilichoniuma huyu nilimwambia asimame na mende wa kiume wala nzi wa kiume. Alichokifanya huyu mshenzi pumbavu, kaenda kusimama na mwanaume, nimemkuta na mwanaume huko kati, halafu wananiambia mimi Zuchu. Hivi kweli Zuchu mimi Zuchu nesi? Ah, hii imeniuma sana, imenipain hii.
Sasa dadangu, kwa nini simsikilize kakako kaachana na hayo mambo?
Dada samahani. Professional yako ni kule hospitali. Haya mambo ya huku mtaani hayakuhusu. Tena ukinikuta huku mtaani, uniache kama nilivyo.
Ah, jamani, te te te. Wachamba, wanchamba nesi wewe. Wanchamba huyu, unanchamba. Sasa nesi sikiliza. Huyu hapa si kwa kiuma teke teke. Mimi nitafanya chini juu haki ya Mungu. Nimlete hospitali kwenu. Na nikimleta hospitali, choma sindano la ng'ombe ili paka ili. Unalichoma tu kwenye tobo lolote. We choma huyu huyu. Shenzi wewe. Pua baya, ng'ongo wewe, kijiko uma shangazi yako mdoli wewe. Muone sura lake kama panya lenye mawazo. Muone kama umeachwa kama mjane. Lione vile. Nyau nyauba wewe.
Okay, sawa kaka, acha mimi niwaache.
Haya sawa, wewe nesi tangulia. Wewe nenda tu. Ehe. Haya, wewe paka mjane. Haya, ongea hicho unachotaka kuongea. Na kusikiza, eh? Unataka kumwambia nini? Ongea. Alafu nyinyi wawili watu wafupi, huyu mwenzio siku hizi kashaanza tabia mbaya, na kila nikiwaangalia nyinyi lenu moja mshaanza michezo mibaya nyinyi, muone vile.
Lakini kaka Kicheko, unachofikiria sicho. Mbona sisi hatuna hayo mambo?
Lakini kaka Kicheko, mnachofikiria sicho. Yaani nyinyi kila mkiangalia nyinyi mna tabia mbaya, alafu nyinyi haja kwenda gesi, nyinyi hamuna. Nyinyi mtakuwa kuna sehemu kuna geto mnapelekwa. Hii nataka nijue ni geto la nani mnapelekwa. Hii mnaenda kupiga spako, ni geto la nani?
Kaka Kicheko, mbona unatufikiria vibaya hivyo? Sisi bado hatujaanza hayo mambo.
Ah, unajifanya nyinyi. Well done, well done. Sasa acha niwaonyeshe kwa nini kanga litoka manyoya. Ji. Si mnasema nyinyi hamjaanza hiyo michezo, si ndio?
Ndio.
Napenda mimi. Sasa nawapeleka geto, nawapeleka nyumbani, naenda kukagua mimi mwenyewe, nishuhudie, nione, nikapime oili. Ji, aha, Kicheko na lana, mtaenda kuziona lana zangu huko leo. Hey, mnaenda geto.
Lakini mimi hapa.
Lakini wewe hapo wapi? Twende kususu.
Mimi sijui mama alikuwa anataka nini.
Wewe usijitoe ufahamu. Si useme tu nikupa uchafu ukatupe. Na kushinikiza mkaangalie ili aone alichokuwa nakidhamiria.
Ndio, iko hivyo.
Ila yeye kumbe amnazo eh? Sasa huo unasu umepataje mjinga wewe? Somo la hudumu wa kazi ya kijamii ni kuwa mahiri pale inapobidi. Kwa manufaa wanahudumiwa. Na mfano mama angeona ile kondomu, nini kingefuata?
Wewe mbona unatoka huko wakati mdogo wako haipo kwenye hiyo odi?
Nilikuwa naongea na dokta kwanza.
Na kwa nini muongelee odini wakati ana ofisi huyu? Ulikuja ulikuwa naumwa?
Hapana mama, sikuja naumwa.
Ila mwanangu, nini kimekuingiza huko ndani?
Mama, mbona kama umekuwa na wasiwasi sana na mimi? Mimi ni mtu mzima na private zangu. Hilo unalolizania lisikupe shaka. Isitoshe huyu ana mamlaka ya mwili wangu wote.
Kwa nini awe na mamlaka na wewe kwa kutumia mwili wako?
Namjua zaidi ya mama yake mzazi, na yeye pia ananijua zaidi anavyonijua wewe. Mama, hapo mimi nimeongea kiutu uzima. So, pigia mstari. Naomba nikamuone Suzi.
Hebu subiri kwanza. Samahani, usiende kwanza.
Kwa nini?
Baada ya kumpa taarifa Suzi kwamba unakuja, alikataa kata kata na kutaka urudi ulikotoka.
Mama, hapo kuna geni gani? Umesahau kabisa mdogo wangu Suzi hajawahi kunikubali kwa lolote lile. Hata hapa nimekuja kwa shinikizo lako tu, ila ingekuwa yeye, sidhani kama angeniruhusu nije hapa.
Sasa huo ugomvi wenu wewe na mdogo wako utaisha lini?
Mimi sijui, labda afe mmoja kati yetu. Kwani anaumwa nini mpaka amelazwa hapa?
Anasema anapatwa na kizunguzungu.
Haya, amekuja lini kutoka masomoni?
Ana wiki sasa.
Nani anayegonga mlango?
Ni mimi hapa, mama yako mwanangu.
Mama, nimekuambia nitaje kupumzika. Sitaki kuona yoyote zaidi ya huduma hospitali.
Sawa, ila kuna mgeni wako.
Simtaki mgeni yoyote, niacheni nipumzike.
Hivi mama, kwa nini unalazimisha maji yapande mlima? Kashasema hataki kuonana na mtu yoyote zaidi ya hudumu hapa hospitali. Yaani hata we mwenyewe hataki kukuona kwa muda huu. Sasa sijui mama unataka nini zaidi ya kujilazimisha.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, tasema watu wanamsingizia.
Makucha ya chui mkononi kayabana, sombe kwenye mfumo
Haya, jibu swali langu. Mama angeona kondomu iliyotumika angewaza nini? Na wakati nilikwambia iwe siri yako.
Nisamee bure, ila mama yako ni fukunyuku sana. Kila nikimkwepa akwepeki, na ndio ananifanya nafanya makosa ya mara kwa mara.
Yuko waruwaru atabiriki, ukimwona dada pita baru mana riziki.
Chukua hii kondomu iliyotumika, nenda katupe kwenye shimo la choo, na hakikisha asikuone mtu yoyote ule.
Kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti.
Sawa, nimekuelewa.
Yuko waruwaru atabiriki, ukimwona dada pita baru mana riziki. Kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti.
Wewe, hebu nipe hiyo bahasha.
Ila humu kuna uchafu mama, unaotakiwa kutupwa chooni. Wewe ya nini sasa?
Kwako wewe hiyo bahasha ndani ni uchafu, lakini kwangu mimi ni kitu cha thamani sana. Nataka nikomeshe uchafu unaofanyika hapa.
Hapana, siwezi kukupa mama.
Ujue wewe, wakati unaongea ndani na Suzi, niliwasikia kila kitu na niliwarekodi. Sasa wewe jichie ujuaji, ujiingize kwenye matatizo yasiyokuhusu. Nipe hiyo bahasha. Ina kondomu iliyotumiwa na huyo mwanaume aliyomzini mwanangu.
Ila huu ni uchafu unaotakiwa kutupwa mama.
Wewe ulete. Sasa kwa kuwa wewe ulisema huhusiki na chochote kwa aliyemzini mwanangu, nimepata huu shahidi wa kondomu iliyotumika. Najua ndani yake kuna mabaki ya manii. Naenda kwa madaktari bingwa wakapime nasaba, na ikigundulika kama huu uchafu wa hii kondomu ni wako, I say, naahidi kukufunga na kutokomeza watu kama nyinyi kwenye hii jamii.
Sawa mama, mimi nimekuelewa vizuri sana, lakini mimi siwezi kutia ulimi wangu puani, nitabaki na msimamo wangu ule ule ya kuwa mimi sijahusika. Nikwambie mama, nipo tayari kushirikiana na wewe kwenye kila hatua zako za kutaka kupata haki hiyo unayoitaka, kwa sababu nafahamu kuwa mambo yote unayoyataka lazima yatarudi tena kwangu. Sawa, umechukua kondomu iliyotumika ukidhani manii iliyo katika hiyo kondomu inanihusu mimi, ni vizuri. Na kama itanihusu mimi, ili uweze kumechi na kupata kile unachokitaka, nitahitajika kwa ajili ya kutoa damu yangu. Itapimwa ili inasibishwe na majibu ya manii yaliyotokana na mimi, kama itakuwa ni mimi, na kama sio mimi, basi tutapata majibu. Hivyo mama, kuwa na amani, kuwa na uhuru, utashirikiana na mimi kwenye kila hatua zako, wala hauna haja ya kunitishatisha. Mimi niko tayari kwa lolote mama.
Sawa, tutaona.
Karibu sana.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Tatizo anapenda chini kuliko kitu chochote, wagonjwa wake anawapitia. Ustahimilivu mwenzetu yeye hana, ikipita sketi tu macho ya mtoka, ukimsogelea tayari kalowana. Inachekesha baba yenu nachoka, kashakula Muhimbili Mloganzila ama na Ilala. Ah, akipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dr. Kitimbu ana balaa,
Dokta, nimeleta ile kondomu iliyotumiwa na huyo mwanaume aliyomzini mwanangu. Nataka uifanyie uchunguzi.
Ndio umeleta? Naiomba.
akipita na wewe leo kesho wala baliana. Ah, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana, Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana.
Dokta, sina masiala kwa mwanangu Suzi. Nina watoto wawili tu dokta, na wote ni wa kike.
Dada yake alishaharibiwa kitambo, na yeye ndo kama roho yangu alobaki.
Unaonekana umepania sana mama, na unaonekana hutaki mchezo kwenye hili jambo. Mbona kuna pamba?
Dokta, inawezekanaje kuwa na hii pamba? Hebu mimina vizuri.
Jamani, unaona hii pamba? Hamna kitu.
Kumbe ni mpumbavu ule binti. Atakuwa amenichezea mchezo. Sasa atanitambua.
Basi pole sana.
Kama umjui utamwona mtu wa maana, ana nzuri tabia, mwonekano na matendo yake anayofanya, nasema watu wanamsingizia.
Hivi wewe mtoto, unaona mimi ni chizi eh?
Mama, ujue mimi sikuelewi. Kuna nini kwani?
Ile bahasha ulionipa ile ilikuwa ina nini ndani na ulipewa na nani?
Si ulisema ina kondomu iliyotumika na mwanao?
Kumbe wewe hamnazo eh? Mjinga kabisa wewe, pumbavu wewe.
Dokta Kitimbu ana balaa, Dokta Kitimbu ameshindikana.
Kiukweli kakaangu sipo sawa kabisa.
Haupo sawa? Nini kinakusumbua au nini kimetokea?
Shida ni ndoa yangu kaka.
Ndoa yako? Ndoa yako imefanyaje?
Yaani mimi mwanaume wangu kwa kweli simuelewi kabisa kaka. Yaani amekuwa bize bize na mambo yake kuliko hata kuwa na mimi. Akija amechoka, analala tu anakoloma, yani simuelewi kwa kifupi. Yaani nakosa furaha. Mimi sijafuata kushangaa jumba lile.
Kwa sasa imefikia hatua hiyo. Kwa hata ule muda wa kukaa na wewe mbadilishane mawazo ya kimaisha, muda huo hana. Dadangu, nikwambie kitu. Hapo sasa hivi hakuna ndoa. Kuna ndoa, kuna mapenzi. Hivi unajua sisi wanaume tuko hivi. Kipindi ambacho hatuna mali, tupo kwenye maisha ya kawaida, huwa tuna tabia zetu. Na kila mtu huwa anaziona tabia zetu na anazijua. Lakini ikifikia hatua sasa tunamiliki pesa, tunamiliki mali, kutoka kwenye umaskini kuwa tajiri, tayari tunabadilika tabia. Sasa nikwambie kitu kimoja dadangu. Shemeji au mume wako sasa hivi hapo kwako, nahisi ameshaanzisha mahusiano mengine sehemu nyingine, na ndio maana kwako wewe mapenzi hakuna. Unachotakiwa ni kudai talaka yako, uwe huru. Dadangu, mbona bado mbichi? Yaani na ukipita sehemu yoyote, mwanaume yeyote akikuona lazima atamani kukusemesha. Sasa nini sasa?
Sawa kaka, nitajitahidi kufuata ushauri wako. Japo najua kuachika au kudai talaka ni jambo gumu sana, ila kiukweli nilivyochoka nitajitahidi kufanya hivyo, ili mradi tu nipate amani ya maisha yangu.
Dada, hakuna kitu kigumu hapo. Ugumu uko wapi? Mimi si nipo? Si nimesharudi? Sasa ugumu uko wapi? Litakalo kushinda wewe utaniambia mimi, nitalimaliza. Unachotakiwa kufanya, dai talaka, mgawane mali. Ukiwa na mali zako na yeye akabaki na mali zake, kuna mateso yote utapata? Kuna lolote utakalo kuhusu mapenzi? Sasa
Nakupenda sana kakaangu.
nakupenda pia dadangu.
Chenzi wewe. Muone. Twende songa.
Ndugu yangu, vipi tena, mbona mnapigana makofi tena barabarani?
Ah, unajua bwana Jagwa, huyu mtoto siku hizi kachanza tabia mbaya. Hey, nimemfuma huko kati huko na kijana kichochoroni, wanakumbatiana kumbatiana, wanachezeana chezeana kiasarasara. Halafu bwana Jagwa, kilichoniuma wameniita Mizuchu. Yule bwana yake sio bashaki ananiita Mizuchu. Kweli mimi nafanana na Zuchu? Na laana zangu zote ananiita Mizuchu. Hii imeniuma, hii imenikwaza bwana Jagwa. Hii
Hiyo ni mbaya kiukweli, watakuwa wamekosea sana. Lakini njia ambayo unaitumia kumwelimisha huyu sio njia nzuri. Unajua huyu bado ni binti mdogo sana, anahitaji umkalishe chini uweze kumweleza baya na zuri. Hiyo utakuwa umemsaidia kuliko kuwe barabarani unamtia vibao, unamkoromea. Huko sio kulea bwana Kicheko, wala hapo umfunzi wala umjengi. Kesho na kesho kutwa huyu ataanza kuona wewe unamuonea wivu, ataanza kuchomoka, anaenda vichochoroni mwenyewe, anaenda kwenye majumba mabovu, ataenda kuanza kufanya vitu vya ajabu kwa sababu akihisi wewe unamuonea wivu.
Yaani akianza michezo hiyo akia Mungu na kikata kile chenyewe. Na kikatilia katilia. Yaani na kikata kabisa. Sitaki dharau. Bora abaki hivi hivi, akienda mijumbani nitamchinja. Huna kama unampenda mwana zake, miguu imepauka, kanda mbili mbovu, anafanya nini? Hivi kofia kila siku hivi. Wangere songe kuona mhudumia huyu. Mbona mhudumii? Mimi ndo nanacha kila kitu namgharamikia huyu. Shule wapi, kula yake, kufa kwake. Najua mimi hivi kweli mimi niuma. Vijana mtaa nitaonesha laana zangu. Hii lazima niwaoneshe. Alafu bwana Jagwa nishakuona unaniingilia, unataka kunifundisha. Hiyo mbaya sana. Niache. We, tangulia.
Shida ukorofi huo.
Nyamaza.
Ni daktari bingwa wa magonjwa yote, akikutibu utamsifia. Oh, Dr. Kitimbu.
Nimekubali kuongea na wewe dada kwa sababu moja tu.
Sababu gani? Na huu ugomvi wetu mdogo wangu utaisha lini?
Huu ugomvi hautaisha mpaka wewe na mama mnielewe kwa yale niyatakayo.
Sawa, ila mimi sina shida na wewe, labda mama.
Mama ananishutumu kufanya mapenzi humu ndani hospitalini.
Unasemaje mdogo wangu?
Ndio hivyo.
Okay, sawa. Anakushutumu kufanya mapenzi na mwanaume gani?
Mimi sijui, ndio nataka aje nimuulize yeye.
Suzi mdogo wangu, naomba uniambie ukweli, umefanya mapenzi au hujafanya? Na kama umefanya, niambie umefanya na mwanaume gani? Mimi ni dada yako Suzi, nitakufichia siri.
Mimi sijawahi kufanya mapenzi na boy yoyote yule. Mimi bado bikra.
Sasa kama wewe hujafanya na ni bado bikra, imekuwaje mama aone kondomu iliyotumika humu ndani?
Wewe umeambiwa na nani?
Wewe bado hatujamalizana, bado hatujamalizana mimi na wewe. Ehe, unaenda wapi tena saizi?
Naenda hospitalini.
Mke wangu, kwa nini uende hospitalini aliyakuwa wewe uliniambia kabisa kwamba umemaliza dawa?
Dawa nimemaliza lakini sijamaliza matibabu. Nataka nikachome sindano.
Sawa, lakini utaenda kwenye hospitali nyingine ili ukapate huduma iliyokuwa bora.
Siendi mimi.
Kwa nini usiende kwenye hospitali nyingine aliyakuwa wewe shida yako ni kupata huduma?
Ndio nataka nipate huduma lakini huduma yenyewe nataka nipeleke kule ambapo nimepazoea.
Hospitali ipi?
Kwa Dr. Kitimbu.
Sasa sikiliza. Wewe unataka kwenda kwenye hospitali ile? Mguu wako, mguu wangu. Na chochote ambacho kinahusika na wewe katika matibabu, nitahakikisha nipo. Aya, twende.
Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Dr. Kitimbu ana balaa, Dr. Kitimbu ameshindikana. Yuko waruwaru atabiriki, ukimwona dada pita baru mana riziki, kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti.
Yes.
Nimekuja, boya yangu kwa nje.
Unamzungumzia boya gani?
Sasa usichokijua nini hapo jamani? Yule bwanangu.
Ah. Sasa kwa nini na yeye huwa anakufuatafuata kila unapokwenda? Shida nini?
Wivu tu namsumbua kila nitakapoenda ananifuata, nitakapoenda ananifuata kama mkia. Ndio maana nikajifanya naumwa, nije hapo unichome sindano ila kikubwa niondoke zangu nyumbani.
Sawa, lakini mimi nishai kukuambia kwamba haya mazingira sio sehemu salama kufanya jambo unalolihitaji, hivyo haiwezekani.
Mbona mwanzo tulifanya hapa hapa?
Yes, ni kweli. Mimi nakiri kuwa mwanzo tulifanya, lakini mara nyingi watu wenye mahusiano mapya wanapokutana hushawishiana na wanajikuta wanaweza kushiriki kufanya mapenzi katika mazingira yoyote, wakati wowote, saa yoyote, bila kujali chochote. Hivyo nasi ilitutokea hivyo, sio kwa sasa. Sasa hivi tumeshafahamiana, tunaweza kubadilisha mazingira tukafanyia nje na hapa, kama vile lodge, guest ama sehemu yoyote salama ambayo naamini itakuwa tulivu na kuweza kufanya tunachokitaka.
Yaani dokta, hapa unaponiona sina muda kwenda loji, sina muda kwenda sehemu yoyote ile. Maana nikaamua nije hapa kwako, nimemtoroka mume wangu hapo nje, nimelikalisha hapo kuja kunichoma ile sindano tu mimi niondoke.
My dear, usinifanyie hivyo mtoto mwanamke mwenzio. Mbona hivyo sasa? Nimekwambia hii sehemu sio salama.
Hapana bana, mimi nafanya wewe. Mbona ile siku tulifanya na ilikuwa sio salama, lakini tulimaliza mchezo.
Namuelewa basi, hapo ni ofisini.
Mimi nataka bana baba. Kama hutaki mimi nitakubaka.
Unataka nini dudu dadi? Hapana, mimi sina muda huo kwa sasa.
Mbona mwanzo tulifanya hapa hapa ndani? Mbona hukusema kama hapa sio mahala pake?
Oh, unataka lakini sitaki.
Mimi nataka.
Wagonjwa watanihitaji.
Kwani nesi wako si yupo? Wasaidizi wako si wamejaa tele hapa.
Kama utanibaka basi ngoja nifanye kwa yale yangu. Kiss baby.
Unajua siku zote wanasema msema kweli mpenzi wa Mungu. Yaani sitaki nikupotezee muda wako. Mimi naona muda unaohangaika kwangu ungetafuta mwanamke mwingine. Kwa sababu wakati unahangaika kuja kwangu, mimi moyo wangu unamhangaikia mtu mwingine. Yaani sina wazo kabisa kwako. Kwa hiyo huu muda unahangaika na mimi, hebu tumia muda wako vizuri kuhangaika na mwanamke mwingine. Kwa sababu mimi Sauda sikupendi. Si unanielewa vizuri?
Sawa Sauda, nimekuelewa vizuri. Na pia siwezi kubishana na hisia zako. Ila tu nikwambie kitu kimoja. Siku zote mapenzi yako hivi. Anayekupenda wewe, wewe mpendi. Na wewe unayempenda yeye hakupendi. Huwa iko hivyo. Nikwambie kitu. Hadi kufikia hatua mimi kufikisha hisia zangu tayari nimejipanga. Nimejipanga vipi basi? Nahitaji wewe mke wangu. Mama wa watoto wangu ndani. Na chochote ambacho utakihitaji kwangu mimi, mimi niko radhi kufanya.
Wow. Yaani siku zote Jordan unakuwepo na maneno mazuri na mashairi mazuri sana kwangu. Yaani kila siku unavyokuja kwangu unakuja na vitu vipya. Ila nikwambie tu, Sauda hakupendi. Na sitokaa hata siku moja nikakupenda. Never. Kwa hiyo huu muda unaohangaika, hebu tafuta mwanamke mwingine, lakini sio mimi Sauda.
Yuko waruwaru hatabiriki, ukimwona dada pita baru maana riziki, kasimama kama kangaru, pembe alifichiki, iwe chini kwenye marumaru ama kwenye kiti.
Kaka mkubwa, naomba samahani sana kaka mkubwa. Mimi sijawahi kukufelisha, naomba unisamee. Unajua mdogo wangu siku hizi mbili tatu nilikuwa sijamuelewa. Kwa hiyo nikampeleka kwa Dr. Kitumbo, akaenda kupima mimba. Kwa hiyo hivyo naomba unisamee kaka mkubwa.
Mimi nimeshakusamehe, ila nilipokuwa napiga simu, simu upokei, na wakati mwingine simu haipatikani. Kwa hiyo nikaona hilo dili limekushinda, nisikusumbue tena.
Kaka mkubwa, usifanye hivyo kaka.
Ila sawa, kwa sababu umeniambia ulikuwa unauguza, pole sana kwa yote, kwa sababu mimi najua ugonjwa.
Asante sana.
Ehe, uliniambia mdogo wako umempeleka kwa Daktari Kitimbu?
Pale dokta ambaye mstaarabu, nimempeleka pale pale.
Hey, ndugu yangu. Yule dokta mtaa mzima au tuseme mji mzima hawamzungumzie vizuri yule dokta. Yaani ninavyozisikia tetesi tetesi, yule bwana akienda mgonjwa yoyote wa kike, basi yeye lazima amfanyie mambo ya uzinzi. Yaani baada ya kumtibu yeye anamtibu tena. Sijui umenielewa? Yaani hiyo ndo tabia yake kubwa sana ambayo watu wanasema ni dokta mzuri anatibia, lakini hilo jambo la uzinzi ndo jambo ambalo lipo. Sasa ulivyoniambia umempeleka mdogo wako imenishangaza sana. Na hizi taarifa mimi nimezipata, nikaja nikathibitisha kwa shemeji yangu Bwana Jagwa, mkewe yule alikuwa anaumwa, akampeleka hospitali kwa Kitimbu pale. Baada ya kumpeleka pale, baadaye chupi ya mkewe Jagwa ilidondoka katika mfuko wa Dokta Kitimbu.
Chupi wa mke wake Jagwa imedondoka mfukoni kwa Dokta Kitimbu?
Hey.
Nehi, nehi. Hilo kaka mkubwa, mimi nakataa na samahani sana kama nitakupinga. Unajua mimi nimempeleka mdogo wangu kwa Dokta Kitimbu, lakini hakuna chochote alichofanya. Na mimi nawajua wahenga wanamsingizia sana yule daktari. Huo ni uongo. Nehi, kaka mkubwa, mimi nakataa, napinga.
Kwa hiyo umethibitisha kuwa mdogo wako hajafanywa kitu chochote.
Mimi nakwambia kaka, haiwezekani. Mimi nakataa miaka buku. Ingekuwa ni tabia yake mdogo wangu angefanywa, maana muda mwingi sana alikuwepo naye, lakini hajafanywa kitu chochote, alikuwa salama. Hii wanamsingizia wahenga.
Basi sawa, inawezekana kwa sababu mti wenye matunda siku zote kupigwa mawe. Huenda akawa anafanya hivyo vitu au hafanyi. Mimi na wewe hatujashuhudia, tunasikia, mimi nasikia, sijui umenielewa eh? Ila tuachane na hayo yote. Ehe, vipi kuhusu hiyo dili?
Sasa hapo kaka mkubwa, mimi nimekuachia wewe, mimi nakusikiliza hapo, wewe ndio unaamua, wewe ndio unafalia hapo.
Sasa basi hapa kesho saa 12 asubuhi unifate nyumbani, lakini usinifate nyumba yangu ya kule, nifate kwenye nyumba ndogo.
Na wewe kaka mkubwa, kwa kuhama, wewe unapenda kuhama.
Sasa kama mtu una nyumba mbili au tatu, ni lazima uwe unabadilisha mazingira, mara umekaa nyumba hii, mara umekaa nyumba hii, ili nyumba zisiharibike.
Ni kweli ji. Aha, mbwela. Basi poa kaka mkubwa.
Haina shida.
Mama, uko sawa kweli?
Hata siko sawa mama. Kiukweli hii ndoa inaelekea kunishinda.
Inakushinda vipi sasa hiyo ndoa mwanangu? Eh?
Si huyo wifi. Kaa nyumbani kule. Kaanza kunitupia maneno yake kejeli. Kanidhalilisha, kanipiga. Hapa nipo kiuno chote kinaniuma.
Lanta huyo?
Huyo huyo.
Kisa nini?
Tulikuwa hospitali na mume wangu. Ghafla mume wangu aliingia chumbani na chupi. Akidai ile chupi ni ya kwangu. Ghafla dokta akatokea, akaichukua ile chupi.
Hapo kwenye chupi hapo. Hebu niweke sawa kwanza, sijaelewa hii chupi mpaka kuwa nayo mume wako.
Mimi sijui, ile inayosemekana ni ya mkewe dokta. Ndio tukaondoka zetu nyumbani. Sasa sijui kama mume wangu alimpigia dada yake au la. Akaja akanipiga, yani kanipiga, kanitukana maneno kibao.
Unajua Lanta ana kiherehere. Tena sio kiherehere tu, ana kisembwele. Eh? Kwa nini aje kukupiga? Yeye ana ndoa yake. Kwa nini anakuja kukupiga wewe mke wa kaka yake? Unajua mwanangu, katika hii dunia zunguka kote, hakuna wifi upande wa kaka, yani upande wa mume wako, akampenda mke wa kaka yake. Hakuna katika hii dunia, zunguka kote. Ndio maana wanasema mawifi wanagubu. Sasa mmoja wapo ndo huyu Lanta, anagubu na kisembwele juu. Eh? Anakupigaje wewe? Eh? Aha, Lanta anijui mimi. Sasa ninachokuomba mwanangu, ile ni ndoa yako, na ndoa ni watu wawili tu, huyu watatu mchawi tu. Umenielewa? Usidai talaka. Eh? Msamee mume wako, ugange yanayokuja. Ila huyu Lanta mimi nitadili naye, sababu mimi ndo mama yake na mimi ndo kiboko yake. Atajua mimi ushenzi wangu vile vile, maana na mimi sijatulia kama yeye. Kwa hiyo nakuomba mwanangu, unajua sisi wanawake tunapodai talaka kwa mume, Mwenyezi Mungu huwaga anakasirika. Yaani mbingu na ardhi zinapasuka kwa hasira. Kwa hiyo naomba tafadhali msamee mume wako, na ili swala la talaka hebu liache kwanza. Mimi nitapambana na Lanta. Sijui umenielewa hapo mama?
Nimekuelewa mama.
Mwanangu, nimepata taarifa kwamba wewe umeenda kwa kaka yako, umeenda kumkoromea wifi yako, na si kumkoromea tu, ila umempiga. Ni kweli?
Mama,
Haiwezekani kakaangu amchukue wifi kumpeleka hospitali, alafu wifi aenda kutoka na daktari na mwisho anasahau chupi. Kweli?
Una ushahidi hayo unayoyasema?
Sio ushahidi tu, mbona haya mambo yako wazi? Mimi nilienda kwa kakaangu. Baada ya kakaangu kutaka kunieleza, wifi akamfinya, na ndo hapo nilipopaniki sasa.
Sasa ngoja nikuulize kitu tu. Wewe unajua dokta jinsi gani anatibu na vipi anawatibu wanawake eh? Nakuuliza wewe, sio unanitolea macho kama bundi amesauliwa na wachawi. Unajua kazi ya dokta?
Sijui mama.
Sasa ndio pakutuuliza kitenesi hapa. Dokta anayetibu wanawake, mwanamke lazima uvue chupi. Kuvua chupi sio ndo kwamba wewe unatenda jambo lile, hapana. Daktari ana uwezo wa kumwamuru mgonjwa afanye chochote kutokana na maradhi yake. Sasa wewe ukuona mambo yale alivyotoka pale, yule mkwe wangu labda ndio chupi alisahau, unasema oh, alisahau chupi katenda. Wewe unajua daktari anatibu vipi wewe? Mwanangu, shughulika na mambo yako. Yule kaka yako na yule wifi yako. Sasa hapo ukiingilia hii ndoa mtu wa tatu, wewe unaleta sumu. Tena unaweka sumu kabisa. Hayo mambo sio mazuri. Ngoja nikuulize kitu tu mwanangu. Hivi unafikiri ndoa yako ipo salama? Hivi huyo mwanaume wako unafikiri siku zote anakwenda njia kuu? Hata achepuke? Mwanangu, fikiria hiyo. Unapofanya jambo lazima utumie akili. Ile ni ndoa ya kaka yako. Wewe una yako na wale wana yao. Yakiwashinda watakuja kuniambia mimi. Mimi ni mama yao. Sijakufa bado. Nina uwezo wa kuwasikiliza nini wanataka na nini ambacho wanatakiwa wakifanye, mimi niwaambie, sio wewe.
Lakini mama, kaka mwenyewe ndo aliniita.
Sasa alipokuita huyo kaka yako, alikuambia kwamba dada njoo nyumbani kumpige wifi yako au alikuambiaje? Sasa nakuomba ili swala liwe mwanzo na mwisho. Au wewe huyo kaka yako akishaachana na mke wake ashakumsi matusi mwanangu, unataka kukaa wewe? Au kuna mwanamke mwingine umenitafutia?